Sports. Karibu tujuzane ya kimichezo.
Yes bana, karibu sana katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele. Kuelekea katika dabi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, Yanga ambaye atakuwa ndio mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wiki hii tarehe 8, Kariakoo Derby. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba refa atakuwa ni nani, kwa sababu game ambayo imepita alikuwa ni Ramadhan Kayoko ambaye aliharibu game ile kabisa, kwa mujibu wa maoni ya watu wengi ambao wameweza kuyatoa. Zipo fouls nyingi sana ambazo alihitaji kufanya maamuzi lakini alishindwa. Sasa mchambuzi kutoka Wasafi FM George Job yeye ametoa mtazamo wake. Kabla hajatoa mtazamo wake, kabla sijatoa mtazamo wake, watu wengi walikuwa wamependekeza kwamba mwamuzi ambaye yupo kwenye fomu kwa hivi sasa ni Ahmed Arajiga ambaye yupo katika fomu na ndiyo ambaye anastahili kuchezesha mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans pamoja na Simba. Sasa George Job ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika Ahmed Arajiga yupo kwenye ubora kwa sasa. Yupo kwenye ubora kwa sasa, sio kwamba yupo sahihi sana kuliko waamuzi wengine ama yeye ndio anajua sana kuliko wengine. Hapana, hata yeye aliwahi kushughulikiwa na kamati ya TFF baada ya kuboronga hapo zamani. Aliwahi kufungiwa miezi kadhaa akuchezesha, ila sasa ndio mwamuzi wa kati ambaye yupo kwenye kiwango bora. Zipo mechi nyingi sana tumezikosoa kutokana na changamoto za marefa kuwa na makosa ya kibinadamu kupitiliza kiasi cha kawaida mpaka watu wengi kuchukizwa, na tumeshuhudia hayo. Asilimia kubwa kwenye mechi ambazo anachezesha Ahmed Arajiga sio kwamba zipo sahihi 100%, hapana. Yeye pia binadamu anakosea pia. Ukitafuta mechi ambazo yeye amezichezesha, ukitafuta makosa utayapata pia, ni binadamu bana, si ndio? Ila ukweli ambao haufichiki ni kwamba kwa sasa Arajiga yupo kwenye ubora kuliko marefa wengine. Imekuwa ni ngumu sana kupata makosa mengi ya kibinadamu yeye akiwa anasimamia mchezo. Unaweza kutafuta hoja mbalimbali za kupinga, lakini hata CAF na wao wanatazama marefa wetu. Ukiangalia Arajiga ndiye mwamuzi aliyepewa mechi za kimataifa kwenda kuchezesha. Maana yake ni kwamba wanaridhishwa na kiwango chake, ndio maana amekuwa akichaguliwa yeye. Ushanifahamu? Kwa hiyo Arajiga ndiye ambaye yupo katika fomu sasa hivi na ndiye ambaye anastahili kupewa dabi hii ya tarehe 8 ambaye mwenyeji wa mchezo atakuwa ni Young Africans. Wengi wamekuwa wakitoa maoni kwamba akipewa achezeshe Kayoko ataharibu mechi, akipewa achezeshe Sasii ataharibu mechi, akipewa achezeshe Arajiga yeye ndiye ambaye yupo katika fomu hivi sasa na ndiye ambaye anastahili kupewa mchezo dabi, Kariakoo Derby dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ahmed Arajiga ndiyo ambaye anastahili. Vipi kwa upande wako, unaonaje maoni yako? Je, anastahili kama George Job alivyosema kwamba Ahmed Arajiga apewe dabi, au unahisi apewe Sasii au Kayoko au apewe yule mwanadada nani yule Mwaya yule achezeshe Kariakoo Derby? Tuma maoni yako hapo afu nitakujibu pasina kuwa na shaka. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.